Once again.
Mambo vipi? Karibu tena kwa Majambi Viwanjani, tukupe mchakato mzima kuhusiana na masuala mazima kabisa ya sport ya. Yes, ukizungumzia sport unajua swali kitu gani kina tunaongea. Niko na jamaa wangu hapa, kijana mwepesi, kijana mtanashati, kijana Manchester.
Kijana mzito. Unajua hii mwepesi tuiache bana. Ni 2021 kijana sasa ni kijana mzito eh.
Ha, mambo vipi baba?
Fresh kwangu sina
Siku mingi hatujaonana bana.
Kawaida tumehangaika hapa na pale but ndio hawa sisi, au sio?
Familia wazima sio?
Ah, kila mtu ako strong.
Aha. Ah, siku za karibuni tumeona mechi zimekuwa zikitamba. Manchester inafanya mambo yao kule Europa League. Ah, timu ya Chelsea pia ikafanya mambo yake kule kama walivyotarajia. Manake tuliona wakihamishwa wakapelekwa uwanja ambao si wenye tulikuwa tunatarajia wa Atletico Madrid. Wakaenda na wakafanya mambo yao. Lakini hivi karibuni ligi imekuwa ngumu sana, hususa ligi hapa Uingereza. Kuliko ni mtu wangu. Manake wewe namba 2 pale unamfuana Man City unyo unyo, lakini amekuacha.
Lakini tunafuata unyo unyo vile umesema.
Kishenzi bana.
Bado.
Kulikoni?
Ah, bado tuko. Bado tuko tunawaangalia kabisa. Tunawaangalia. Ligi imekuwa ngumu lakini bado tuko tunawaangalia.
Ah, ligi itaenda ama ndo vipi?
Ah, bado. Bado bana, ligi bado mbichi.
Ha?
Ah. Ligi bado.
Ah, unamaanisha nini bana?
Leicester anaweza chukua ligi. Chelsea, mbona wewe hujihesabu wewe mtu wangu? Mbona kwani usha lose hope?
Ah, pale sioni lakini
Wewe usha lose hope. Hiyo ndio maana mimi napenda mashabiki wa Manchester na Arsenal. Unajua Arsenal sasa hivi wanasema wanaweza chukua ligi.
Arsenal wanaweza chukua ligi, sidanganyi. Sasa wajua leo leo kuna mtanange mkubwa sivyo? Kama tunavyojua timu ya Manchester United wanacheza na timu ya Chelsea sivyo? Wewe kwa mfano wako kama mfuasi wa Manchester United unaona kulikoni?
Ah, game itakuwa ngumu bro. Game itakuwa ngumu. Unajua sasa sisi tuko nyumbani. Tuko Stamford, eh? Tuko home lakini ile ni Chelsea bana. Unajua hizi ni timu kubwa mbili kubwa. Unajua timu kubwa zikikutana mbili, game huwa tofauti kabisa. Kwa hivyo game hatutasema game itakuwa rahisi. Game itakuwa ngumu.
Sasa unapiga upato timu gani?
Hawa ni Manchester.
Ha?
Ah. Hawa ni Manchester. Awe. Chelsea.
Maana nikiangalia ile game mmecheza juzi ya Europa League, na niliona ni kama mlipumzisha wachezaji wengi sana.
Hii second leg.
Ukiwa nyumbani.
Ah, tulimaliza game tukiwa ni away. Unajua sisi siku hizi ni away team.
Lakini nikuulize, huu mchakato mzima sasa wa kupumzisha wachezaji na hususa tuseme kwa wale wachezaji walicheza, utaona ni kama utawakosti sana, manake wachezaji watakuwa na zile fitness ya mechi.
Hawakupumzika ati ile hawakucheza kabisa. Hiyo game tulianzisha Bruno Fernandes. Akacheza first half. Marcus Rashford akaingia second half. Fred alicheza. Kwa hivyo hatukupumzisha ati tukawapumzisha tukasema hawatacheza kabisa. Mtu mwenye hatukupumzisha peke yake ni kipa, na hii ni kawaida. Tuna kipa wawili wazuri sana. Kwa hivyo huyu kipa akicheza hii ligi, huyu naye anacheza hii kikombe kingine. Kwa hivyo sidhani kama kuna shida. Tuko sawa. Si ni siku tu mbili tuko sawa kabisa. Tuko sawa. Leo tuko ready, najua ma player wako ready, wamejipanga. Good to go.
Tukizungumzia swa mambo ya Manchester, unaona venye Manchester inafanya mambo yao, sivyo? Sasa tumeona wakifuatilia Man City hapo kwa mpigo, sivyo? So unaona Manchester kuna mahali wanaenda ama tu ni
Kuna mahali wanaenda. Hawa wacha nikwambie kitu moja, ni kitu nimefurahia na Manchester hii season. Season ikianza watu hawakuwa wanahesabu Manchester. Ulikuwa unasikia Man City, Liverpool, Chelsea, Tottenham. Unaona eh? Watu wengi walikuwa wameweka Manchester kando kabisa.
Kitu ina rekodi mwana. Venye tulikuwa tunasema Mose, ulikuwa unazungumzia masuala mazima ya Manchester.
Nilikuwa nazungumzia masuala ya Manchester. Manchester unajua leo wako na Chelsea. Eh? So vile nilikuwa nasema hawa jamaa wamejipanga na niko na uhakika game itakuwa ngumu. Hii ni Chelsea, lakini kama mafans wa Manchester sisi tunajua tuko ready kwa game. Yeah.
Hebu kwanza before tuendelee mbele, nipe prediction lineup ya Manchester United.
Manchester United lineup haitabadilika sana nikiwa na uhakika. Injini yangu, nguzo, jamaa wangu, Paul Labile Pogba. Ah, kuna injury bana, so leo hatacheza na niko na uhakika. Edinson Cavani naye pia sidhani kama hata isipokuwa tunaweza tarajia acheze, lakini sidhani. Lakini lineup itakuwa hivi, kama De Gea atakuwa kwa mchuma, alafu tutacheza na Luke Shaw full back left, alafu tucheze na Wan Bissaka right, alafu hapo katikati tucheze na Maguire na Lindelof. Najua huko chongo ataniwekea Lindelof, lakini mimi ningependa sana Bailly bana. Lakini tutaweka Lindelof. Alafu pale katikati najua McTominay tu ameumia, kuna injury. Kwa hivyo naona Fred Fred atacheza na sasa ni ile tu hatuna uwezo. Lakini Kwa hivyo kwa sababu McTominay ameumia, Paul Pogba ameumia, kwa hivyo tumebaki na Matic.
Hamna uwezo.
Kwa hivyo itakuwa Fred na Matic.
Fred na Matic.
Yes. Alafu pale mbele tutakuwa na Bruno katikati, kisha tukuwe na Marcus Rashford, alafu tukuwe na Daniel James. Alafu tufunge pia na
Martial.
Martial.
Okay. Sasa ukiangalia sasa mtacheza mfumo wa 4.
Sasa hii tunacheza mfumo wa 4-1, 4 not 4, tunacheza 4-2 1 2. 4 2 1 2.
Okay.
1.
Sasa ukiangalia mfumo ambao mtacheza na ukiangalia mfumo wa mkufunzi wa Chelsea anacheza, huyu mwenye amekuja hivi majuzi, utaona ni kama kutakuwa na mianya mingi sana na yeye anacheza na madefender kama watano hapo katikati.
Kitu cha kwanza kitu nimekuja kugundua na huyu Thomas, huyu Thomas anacheza
Defensive sana.
Sana. Anacheza defensive sana kwa sababu yeye anacheza na ma wing backs. Unajua kucheza na wing backs inamaanisha kuna madefender watano. Lakini kitu yenye mimi nitapenda tu nitataka midfield ya Manchester iko strong kwa sababu kuna kijana hapa anaitwa Mason Mount. Kijana akiamua kukimbia kwa ile midfield, tusipokuwa strong, alafu sasa na wasiwasi na Matic. Unajua Matic ako very slow, ako sijui nini, lakini naomba tu Mungu, yani midfield ya Manchester ndio itatucreatea nafasi. Bruno ako on top, Rashford ako on top, Daniel James ako on top, Fred ako on top vile anakuwa kama kawaida. Game itakuwa sawa, lakini Chelsea wanakuja defensive minded sana.
Nikiangalia pale kama James atapata nafasi, ni kijana ako na pace sana. Utaona James huyu wa Manchester United.
James mgani? Unajua tuko na James. Chelsea Yes.
Ako na pace sana, ushaona? So ni kama atasumbua defense ya Chelsea sana.
Kawaida au
Na kama Greenwood atakuwepo kwa hiyo game atasumbua sana, manake ni vijana ambao wako na pace sana.
Yes. Unajua sasa hii Manchester tunaenda with pace. Sasa hii kocha anasema tumieni pace yenye tuko nayo.
Sasa So ukiangalia huu mfumo wa Chelsea kucheza madefender watatu ni kama leo unaweza boronga.
sisi kwa pace tuko na pace.
Manake ukiangalia pace ya ule Greenwood na pace ya James, ni moja hatari sana.
Yeah, ni hatari, ni hatari. Na sasa naye Chelsea ikiweka experience yenye inakuwa imejaza kwa defense yao ile tunasema experience. Experience ni mzuri ndio, lakini hawa vijana wakikutoka wamekutoka. Kwa hivyo sasa ukituwekea Alonso, utuwekea Azpilicueta, kuna vile tutakuumiza na wale mawingers wetu. Lakini ile mkitaka kuweza sasa Manchester mseme mnaweka huyu James wenyu pia. Chelsea ikiamua sasa kwa defense yao iweke James. Huyu Reece James, huyu anaitwa hivyo eh? Huyo atakop tu, bado ni kijana mdogo, bado pia ako na pace. Lakini mi kitu naweza jua tu Manchester itatumia ni ile pace. Unajua sisi tunatumianga counter. Counter. Juu kwanza sasa nimeona game ya Chelsea sasa wana keep ball. So kitu yenye mimi nataka tu hata game ya Manchester na Chelsea ikianza, Manchester waachie tu Chelsea keep the ball.
So okay, tuangalie pia manake Chelsea si ati ni wachache sana hivi karibuni. Ukiangalia pia wanako na vijana wako na pace, kuna Timo Werner, kuna kina Mount pia wanakimbia sana, ushaona? So utaona nikiangalia hii defense ya Manchester United, mtu kama Lindelof Na Maguire.
na Maguire.
Kama watakuwa na wakikuwa na mchecheto sana pale, watapea Timo Werner wakati mwepesi sana wa kufunga bao.
Kwanza Timo Werner ni hatari sana huyu kijana. Huyu kijana
Juu akipata defender ana shtuka shtuka.
anazubaa. Naye nimekuja kupata captain wetu pia ana hiyo tabia.
Ya kushtuka.
Ana tabia ya kushtuka ile. Ana tabia ya kushtuka na bad decisions. Sasa ukipata Timo Werner bado unampatia hiyo nafasi ya ati wewe unafikiria yeye ashapita na mpira. Na ukimwenda vibaya penalty. Unajua Chelsea siku hizi wamekuwa penalty.
Ama red. Ama red, sio?
Na penalty nyingi zimewiniwa na huyu kijana Timo.
Sasa Nataka kuangalia pace ya Timo Werner na Odoi. So pale Manchester ni kama watafute mtu experience.
Mimi kitu yenye Odoi anistui nayo, ako na jamaa mzuri eh. Odoi atakuwa ako na Wan Bissaka.
Lakini wajua
Kisha huko kwingine tukisema kama Timo Werner ata kitu naweza penda ni Timo Werner aende kwa wing. Akienda kwa wing tutakuwa na bahati kwa sababu tutakuwa na Luke Shaw ama Wan Bissaka. Hapa katikati sasa. Hapa katikati penye kuna Maguire na Lindelof, hapo ndio sisi huwa na shida.
Kitu kingine ambacho nitaangazia hii game, utaona kutakuwa na red card ama?
Game ya Manchester na Chelsea sitaki red card yoyote. Kama nitapigwa, nipigwe na watu wangu.
Kama Chelsea itapigwa, ipigwe na watu wake. Yaani tunataka game safi.
Referee nani?
Kwanza refa na hizi VAR, hizi vitu zimekuja kutuharibia mpira hizi.
Referee nani?
Sijaangalia bado referee nani, lakini tusianze kusema referee nani. Unajua tukianza kusema referee nani tutasema ni referee wa Chelsea, tutasema referee wa Manchester. Referee mwenye amepewa hiyo game, wacha tu hope atakuwa na good game and VAR pia itakuwa with a good game. Sio mambo oh sijui mnaharibu mpira offside. Mimi nimeona VAR Champions League nikashangaa. Da. Olivier Giroud ako offside. Hapo sasa tunaongea kifani eh? Olivier Giroud ako offside. Hata wewe mwenyewe ukiangalia ile mpira ilipata Olivier Giroud offside na huyu jamaa akapiga mpira exactly offside. Sasa VAR inakuja inakuonyesha vizuri ako off, lakini ni bao. Kwa hivyo hii VAR hii, Bernardo Silva akicheza na West Brom, Man City akicheza na West Brom, alitoka offside, anakuja anachukua mpira anafunga. Wanahesabu bao. VAR inaingilia haisaidii. Kwa hivyo mimi kitu kwanza kitu tunaweza kuomba leo ni refa akuwe mzuri, VAR ikuwe mzuri, VAR ikuwe mzuri, isikuje ikatuharibia mpira, tusikuje tukakuwa na red card. Hatutaki red card, tuseme ati oh Chelsea ilipigwa juu red card, Manchester ilipigwa juu red card, penalty, sitaki hiyo vitu. Penalty no, red card, yani mimi ninataka kabumbu zako, wacha itoke 0-0 basi. Lakini game iko safi.
Ushindi kwa Manchester utaashiria nini hapo?
Ushindi kwa Manchester utakuwa umeleta kitu inaitwa point, yani utakuwa umeprove watu. Yani ushindi kwa Manchester utakuwa ume send the message. Correct, hiyo ndio jina. Utakuwa tume send the message ya kwamba mlitu write off season ikianza. Mlisema Manchester kumaliza top 4, kumaliza top 5 ni ngumu. Lakini sisi tumekuwa namba 2 na tuko hapo. Na ni ile tu tunajua Man City it's unstoppable. Lakini hii ni ligi nzuri. Timu yote jana West Ham imepeleka Man City hata karibu kidogo kidogo Man City ilale. Lakini ile ni Man City. Kwa hivyo kama kuna game mimi hupenda Manchester United kushinda ni game ya Chelsea. Ina prove point. Yani prove point. Unaona? Send message, clear message that we are still in this thing. Bado tuko kwa hii contest mpaka mwisho.
Ushindi kwa Chelsea utaashiria nini hapo?
Ushindi kwa Chelsea nao utaashiria kwanza Lampard ndo alikuwa shida. Kitu ya kwanza, kitu ya pili Chelsea imeimprove. Unajua naye kitu mimi huogopa Chelsea ni moja, ikibadilisha tu kocha hivi na kanika imebadilisha timu mzima. Sababu timu inarudi inaamka. Umeona Chelsea imeteleza tu Southampton peke yake. Lakini under Thomas vijana wanajituma, vijana wako sawa, vijana kwanza kitu imenifurahisha na Thomas ni kuniwekea huyu kijana Hudson Odoi. Unajua Lampard naye alikuwa anajaribu kuvunja hii talent bana. Odoi kijana mzuri sana. Sasa hivi Odoi ako first 11 ya Thomas. Chelsea timu inajituma. Mason Mount ndio huyo ako sawa. Mimi nasema yani leo itakuwa game safi.
Itakuwa game safi.
Leo game itakuwa safi.
Draw kwa timu zote mbili itamaanisha
Timu zote mbili kila timu ime drop point. Unajua saa hizi draw ni ku drop point. Unajua ikidraw tutasema Manchester wame drop 2 point.
Itakuwa fair game, eh?
Ikidraw tutasema Chelsea ime drop 2 point. Lakini itakuwa fair game.
Itakuwa fair game, eh?
Yeah, itakuwa fair game.
Okay. So kwa mashabiki sisi ni kusema tu mchakato mzima utakuwa unakuja mida ya saa 1:30, sivyo?
Yeah.
Masaa ya East Africa ama Afrika Mashariki, sio?
Mashariki.
Yeah, so sisi tutategea tuone mambo itakuwaje, manake ushasikiliza ukipewa mchakato mzima na mwenzetu hapa Waza ambaye ni fani mkubwa pia wa Manchester United.
Na Everton usisahau bana sisi.
Na Everton pia. Hapa nyumbani unashabikia timu gani?
Tusker bana, jana tulipigwa.
Kwani
Siongelee hiyo bana. Unajua?
Ulihama timu yako ya FC?
Gani?
FC.
FC timu yangu tangu lini bro?
Huh?
Mbona wewe unanipa timu baraka? Mimi Tusker, mimi mlevi.
Huh?
Yaani mimi yani ni wana mlevi. Yaani mimi mlevi hasa. Sasa tulikuwa tuko sawa lakini jana tukatereza kidogo. Nzuri naye pia wale mashemeji wenyu. Wewe wapi wewe bwana? Wale mashemeji wa kina FC pia wakatereza.
Gor.
Oh, yeah, Gor. Gor jana pia ikaonyeshwa
Na tukizungumzia haya masuala ya Gor, utaona ni kama msimu huu atakuwa champions atakuwa champion wa ligi ya Kenya ama itakuwa vipi?
Hapana, hapana. Kwani Tusker tuko wapi? Tusker tuko wapi?
Ah.
Bro.
Come here, go there.
No, bro, it's not come here go there, it's coming.
Huh?
Bro, Tusker tunaongoza pointi 7. Eh? Hata kama Gor wamecheza game chache.
Unajua timu ambayo inaitwa KCB? Si Ndwende?
Tena na hiyo.
Huh?
Tena na hiyo timu potelea mbali. Hiyo timu patapotea. Hiyo timu bahatisha.
Unajua timu inaitwa Wazito FC?
Aha.
Unajua? Unajua?
Najua Wazito.
Asante sana, asante sana.
Kwa hivyo sasa uko Tusker kama uko Wazito?
Mimi siwezi nikakuwa Tusker kama ya go there bana.
Sio Tusker, ngoja. Uko KCB si ndio ama uko Wazito?
Mimi sijawahi kuwa fani wa KCB wala Amna.
Wewe fan wa Gor wewe. Umehama tena bro.
Amna. Mimi si fani wa Gor bana.
Ushahama bana. Nakuelewa, hata mimi nitahama ningekuwa Gor.
Mimi ni fani wa Wazito. Wazito.
Ushaenda Wazito eh?
Kitambo gani?
Jina ishakufurahisha ile.
Mimi kitambo nilikuwa nashabikia timu ambayo inaitwa Super Paka, lakini bado tupo tupo. Miela ni kama inatupiganga chenga kidogo, lakini bado tunang'ang'ana. Wajua venye tulienda kule Champions League tukatesa ile Afrika.
Aha.
Lakini wacha tuone masuala mazima, manake Gor iko na mashida mengi sana, sivyo?
Sio hii season bana, tuongelee next season. Hii season already tunajua champions ni nani. Kwa hivyo tusubiri.
Mtatuwakilisha Champions League vizuri.
Tusker tunakuanga wazuri.
Pesa mnayo?
Tusker tumejipanga. Watu sasa wanakunywa yaani tushajipanga bro. Yaani saa hizi Tusker tuko sawa, tunatereza tu. Hii ni kawaida. Kutereza tu tumetereza. Bad day in office, next game 3 point na tuendelee na kazi yetu.
Haya, zungumzia mashabiki wako hapa Manchester, uambie vipi?
Sisi ndio Manchester United, Manchester United, Manchester United. Kwani mna wasiwasi? Tulieni bana. Saa 1:30 tuko huko home, Stamford Bridge.
Huh?
Siku hizi unajua Old Trafford ndio away. Away ndio home. Yaani sasa tuko nyumbani Stamford.
Mafansi wetu msisahau pia kusubscribe kwa channel yetu ya Majambi Viwanjani na pia kufuatilizia kwa ukuta wetu wa Facebook ambao ni Jane Mwanake, na pia unaweza mfuatilizia Waza kwa mitandao yake pia.
2-1. 2-1. Instagram King Msafi, Facebook Moses. Utanipata pale.
Bado channel ya YouTube eh.
Yeah, YouTube King Msafi bado. Iko yeah, YouTube iko.
YouTube iko. Umeweka vitu tamtam za msingi.
Sasa ndio nataka kwanza sasa nitafutane sasa na kigogo kama wewe sasa ndio ma content hivi kidogo kidogo 1 2 1 2. Alafu tujue vipi.
Unataka kupiga content gani kule?
Mimi mwana sport bro.
Mwana sport.
Mimi mwana sport, mimi kijana pia eh. Mimi pia kijana eh. Kwa hivyo pia vijana mnataka kujua ujana.
Aha. Mambo ya mababa hapa, sio?
Vijana mnataka kujua ujana huko. Oh, wana sport mnatafuta home. Pale ndio nyumbani. Na siasa kidogo tamsamehe.
Kwa leo tunakomea hapo tukisema nitakuacha tu na kauli moja ambayo inasema Mbona unacheka baba?
Kauli bro, hiyo muhimu sana eh. Wape kauli.
Kauli inasema hivi.
Ninasema namna gani?
Ama unataka ile ya kumwaga ndani kuna raha?
Wewe.
Unajua leo naona ni kama Chelsea watamwaga ndani.
Kitu staki ni marashi ile. Ile muuza marashi sijui nini. Tupe kitu mpya. Tupe kitu mpya kabisa.
Kitu mpya.
Aha. Tupe kitu mpya. Wanasema vipi hawa Waswahili?
Wanasema hivi. Ukiona maharagwe yameiva, jua mkaa umeisha. Mbona unacheka baba? Ama unatakaje?
Hii iko sa Hii mkaa hii bana.
Unatakaje?
Tupe kitu mpya bana. Tupe kitu imetoka jikoni. Kimwaga ndani nini?
Una raha sana bana. Wajua wanasemanga kimwaga ndani ipo raha sana.
Tunamwaga nini?
Tatizo lipo pale kwenye kudeki. Lakini pia wanasema ati wanasema ati leo imekuwaje maiti imekuwa ni afadhali kuliko mgonjwa. Na tafakari hayo.
Haina shida. Tunajua maiti gani, tunajua mgonjwa mgani.
Wanasema hivi, si mimi nasema.
Sisi ni
Wanasema hivi ati Waswahili wahenga wenyewe walisema, si kuwepo mimi.
pia wanasema.
Walisema ati leo hii ikakuwaje maiti amekuwa afadhali kuliko mgonjwa. Mwanangu tafakari hapo.
Tafakari hao mafans wenzangu bana, unajua mgonjwa ni nani na maiti ni nani?
Maiti yupo bana, maiti yupo.
Mgonjwa yupo? Heri ufe kuliko uhangaike tu na ugonjwa. Patane 9:30 ba. Oh, 7:30. Oh, saa 1:30 bana Waswahili.
Sawa.